Katika mambo ambayo ni magumu na watu huwa wanaingia kichwa kichwa ni ndoa. Ndoa, kama unapata muda wa kufikiria kwa undani, ni moja katika nyakati nzuri sana kuingia ndoani. Yaani kama mtu anaipata ndoa iliyotengenezeka, imestaarabika, wanaelewana, wanacheka, wanafurahi, kuna kipindi wanakoseana, wanasameheana. Ndoa hakuna jambo zuri kama ndoa. Lakini ndoa itaje mara tatu, mara nne, ndoa, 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 alafu tafakari kuhusu ndoa. Kwa nini haya maisha huwa tunayaingia kwa kuyasomea? Mathalan, mtu ataka kazi fulani huwa anaandaliwa toka mwanzo, kwanza aende chekechea, aende primary, aende sekondari, chuo, alafu akasomee kazi anayotaka kuifanya. Mbona ndoa simple simple tu, watu wanakaa, yafika hatua wanaoana, kampenda huyu, kampenda yule, wanafungisha ndoa, wanaoana. Tunafuga matatizo ama tunakaribisha matatizo. Ndoa ni kama bahari. Ndoa kuna kipindi inatulia sana. Bahari nayo kuna kipindi inakuwa na shwari kama kana kwamba kusema ni ardhi, haitikisiki, haina mawimbi. Lakini bahari kuna kipindi inachafuka sana kiasi kwamba huwezi kutamani kutia mguu wako, huwezi kutamani kupanda chombo chochote kwenda baharini. Lakini sasa kwenye ndoa kuna kipindi kunachafuka mpaka yule mwanaume hatamani kurudi nyumbani kwake. Katika maeneo fulani kulikuwa kuna mtu anakuja na gari. Baada ya kuswali swala ya Isha msikitini, anaingia kwenye gari yake, analala kwenye gari yake mpaka swala alfajiri, anatoka kwenye gari anaingia tena msikitini anaswali, akitoka aenda kazini. Ile hali imeenda kwa muda mpaka kuna mmoja katika wenzetu akamuuliza, haya, kwa nini tunaona kama unalala kwenye gari au unafanya kuja? Asema, kweli nalala kwenye gari, nyumbani kwangu hakuna amani, sina maelewano na mke wangu, na mke nimezaa naye na watoto naye, kumwacha naona tabu. Kwa hiyo naona ni afadhali nilale kwenye gari, niswali asubuhi, niamke niende zangu kwenye shughuli zangu kuliko ni kwenda nyumbani. Fikiria, hii ni ndoa ya aina gani? Ndoa ni chombo ambacho kilikuwa kinastahiki watu wapate muda wa kusomea, watu waingizwe darasani wasome kuhusu ndoa. Wajua, kuzikusanya nafsi mbili, kila moja imelelewa katika mazingira tofauti, alafu zije ziishi katika nyumba moja kama kitu kimoja, ni jambo moja gumu sana. Na ndio maana kuna maneno yanayosemwa, ukiona wanandoa ndoa yao imedumu, basi elewa kuna mmoja kajipumbazisha. Ukiona marafiki urafiki wao umedumu, kuna mmoja kajipumbazisha. Yani mimi niko tayari kuulinda urafiki huu, au mmoja akasema mimi niko tayari kuilinda ndoa hii, anifanye atakavyo, aniburuze atakavyo, nitakaa pembeni, nitaliacha lipite, nitamlaumu kwa wakati mwingine, kwa nini ulifanya vile. Lakini ndoa si jambo la kukurupuka, ni ndoa ambayo lilibidi liwekewe darasa kabla mtu ya kuingia ndoani, walau apate miaka 3 au zaidi ya miaka 3 kuisoma ndoa. System ya maisha ni kubadilika badilika. Unaweza ukawa wapewa lawama kutokana na vile wazazi walivyomfahamu binti kule ulikomchukua, lakini maisha ya ndoa yamekuja kumbadilisha na kuwa naye ni mtu mzima. Kwa hiyo Fatima ambaye wamemlea wazazi na Fatima ambaye leo ana watoto wawili au watatu ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo siri ya ndoa niseme tu kwamba si jambo lele mama, si jambo la kulala na kuota umeoa au umeolewa ukaamua uingie ndoani, si jambo la hivyo. Ni jambo lataka watu watulize akili zao. Ni jambo lataka watu waunde taasisi za kuwaandaa vijana au kuwaandaa watu wanaotaka kuingia kwenye ndoa, wawaandae. Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema Mwanamke kaumbwa kwa kibavu kilichopinda. Kadiri unavyotaka kukinyoosha ndivyo vile vile utakapokivunja. Ukikiacha inaendelea kupinda, ukikinyoosha ukinyooshe kwa utaratibu, kwa sababu waweza ukakivunja. Haya ni maneno ya mkweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi wanaume tuna mapungufu, lakini wanawake pia wana mapungufu. Pale mtakapokuwa mmepiga miaka 5, 6 au zaidi, mimi binafsi siwashaurini ndoa yenu mnapokwaruzana kuipeleka kwa wazazi au kuipeleka mahala kwa ajili ya suluhu. Kawaida mnapotatizana wanandoa, kufika kule kwenye suluhu ama sehemu ya kusuluhishwa, ili suluhu ipatikane, basi lazima kila mmoja aseme kilichomkwaruza. Fikiria ndani ya miaka 5, 6 ama zaidi, mmekwaruzana kwa mangapi? Kama kila mmoja anakuwa tayari kuyataja mapungufu ya mwenzake ya miaka 5, 6 au zaidi, mtakuwa mmedhalilishana vya kutosha. Hapo hapana tena ndoa itakayoendelea. Kikubwa, mkishamkakaa mmefikisha miaka 5, 6, mimi ushauri wangu, mimi kama mimi, ninachoshauri, mmeshayavumilia mengi, mmeshayavumilia mengi, basi kaeni ndani, kaeni ndani na muweze kuyajadili na kuyamaliza nyinyi wenyewe, kwa sababu jambo likijadiliwa na wahusika likiisha limekwisha. Lakini kesi ikipelekwa mahala, maelezo ndiyo yatakayosababisha aidha akosolewe fulani na kusifiwa fulani. Basi iwe anayekosolewa ndiye mhusika wa kosa au anayesifiwa ndiye mhusika wa sifa. Lakini mambo yakienda vice versa, basi ujue ule ugomvi pale mkiondoka haujakwisha. Kuna makosa ambayo yakifanywa kwenye ndoa hayasameheki. Ijapokuwa kuna mmoja katika watu aliniuliza akanambia, hivi ustadhi, ni jambo gani ambalo mke akikukosea ama mke akinikosea kumwacha ni haki? Mimi nilimjibu kwa kumwambia lile ambalo huwezi kulivumilia ndilo ambalo linastahiki kumwacha mkeo, kwa sababu tusiainishe baadhi ya makosa. Kuna ambao wamevumilia makubwa ambayo wewe huwezi kuyavumilia. Kuna ambao mambo madogo ambayo wewe unaweza kuvumilia mwenzio kamwacha mkewe. Kwa mfano, usaliti. Wapo watu wamewafumania kabisa wake zao. Kuna watu wamewafumania kabisa waume zao wakiwasaliti, lakini walisamehe na wakarudi nyuma na wakaiangalia ndoa yao, wakaendelea na maisha yao. Kuna pande mbili hapa. Dada mmoja aliwahi kuuliza akasema, ama aliuliza akisema, hivi kwa nini wanaume mkikosewa kwa kusalitiwa kwenye ndoa munaacha, lakini sisi munatukosea mara nyingi tu kwenye ndoa, alafu tunawasamehe na maisha mengine yanaendelea? Mimi nilimjibu hivi: kwanza, kusamehe usaliti ni aina ya moyo wa mtu yeye mwenyewe kuona kwamba mimi hili nilisamehe, nilinde ndoa yangu, kwa sababu kila mmoja ana kiwanda kwenye moyo wake, kiwanda cha kuchakata hasira zake na kutengeneza uvumilivu. Ila kwa kuwa usaliti umegawanyika, usaliti wa mwanamke unaweza ukapata 1% tu katika 100%, 99 zikawa ni kusudi na dhamira, hasa kadhamiria, lakini 1% ikawa ni bahati mbaya. Mwanamke hasaliti kwa bahati mbaya. Moyo wa mwanamke haukugawanyika.
Mwanamke hakuandaliwa kupenda zaidi ya mtu mmoja kwa wakati mmoja. Mwanamke anajua kupenda, mwanamke anapenda kweli, ila mwanamke anapenda sehemu moja. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa kasaliti, hakika kwamba kahamisha hisia zake au moyo wake wa upendo ndani ya nyumba anayokaa, kapeleka kwa mwanaume mwingine, na ndio maana kaweza kusaliti kwa kutoka na yule mwanaume. Ile 1% ambayo nimeiweka hapo, katika 100%, 99 ni kusudi, moja ni bahati mbaya kwa mwanamke. Hiyo moja, aidha kashawishiwa kwa kulaghaiwa, atapewa pasenti kutokana na ugumu wa maisha, akabidi akubali. Kwa hiyo usaliti ule nimeupa 1% katika zile 100, kwamba ile sasa kwake ndiyo bahati mbaya. Au wale dada zetu ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao, Mwenyezi Mungu awanusuru na anusuru vizazi vyetu visiwe katika kazi hizo za haramu. Kwa hiyo kufanya vile sio kwa mapenzi, huenda ni hali au ni hulka ambayo malezi aliyopatiwa nyumbani kwao hayakuwa malezi sahihi ya kidini yaliyompelekea kufanya vile. Lakini mwanaume aweza akasaliti. Kwanza niseme tu kwamba kusaliti hakufai moja kwa moja, usaliti hakufai, na anayesaliti anapata dhambi bila kujali ni kigezo gani, ni bahati mbaya gani, au ni dharura gani iliyompelekea kusaliti. Usaliti ni dhambi na haufai. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Ila nasema mwanaume anaweza akasaliti kwa asilimia nyingi tu ikiwa ni bahati mbaya, kwa sababu wanaume tulivyoumbwa, wanaume kuna wakati hutamani jambo ama hutamani tendo, halafu zikatokea dharura, aidha za kusudi kusudi kukataliwa nyumbani kwake, au dharura za kisheria, mke labda ni mgonjwa, ana maradhi au ni mjamzito, toka kupata ule ujauzito mpaka mtoto kufikia miaka miwili mitatu mbele, hakuwa na hamu kabisa ya kukutana na mume wake. Wameminyana, wamepambana, mume kapambana kulihitaji jambo, lakini kwa mke ikawa jambo lile ni gumu, halifanyiki, kakataa. Sasa yaweza ikatokea mwanaume akasaliti hapo. Nasema tena, usaliti kwa njia yoyote ile ni haramu, na msaliti anapata dhambi kwa kiasi cha usaliti wake. Ila nazungumza kwamba anaweza akasaliti na sio kwa kutaka, sio kwa mapenzi. Ndo kuna baadhi ya matukio yanarushwa mpaka mitandaoni, mengine yanatangazwa maredioni, kwenye taarifa za habari kwamba kakutwa mwanaume fulani akimwingilia mnyama, aidha mbuzi, ng'ombe, kambaka kuku. Kwa sababu ile hali kwa mwanaume wakati inapokuja, ile hali wakati inapomjia mwanaume kuhitaji kufanya lile jambo, basi shida yake ni kutokwa na kile kinachomsumbua ambacho ni zile mbegu za uzazi zitoke. Na ndio maana wakuta mtu kaenda kujistarehesha, na ni haramu pia kujistarehesha kwa mkono. Wanafanya hivyo vijana wengi, na kisayansi ama kisaikolojia pia inakatazwa, haifai. Kiafya ni haramu, kiafya imekatazwa na kidini ni haramu, lakini wanafanya hivyo. Kwa hiyo wakuta shida kinachomsumbua ni ile mihemko, nitumie lugha hiyo kwamba ni ile mihemko ama ile kipindi kile hisia zimempanda, shida ilikuwa tu ni zile mbegu zimtoke. Kwa hiyo yeye bila kujali kazitoa kwa bibi kizee, kazitoa kwa mnyama, kazitoa kwa njia ya kujichua, kazitoa kwa njia gani, alimradi zio zimemtoka. Sasa kuna uwezekano ikawa mwanaume kasaliti katembea na kichaa, sio kwamba kampenda kichaa, kasaliti katembea na mnyama, sio kwamba kampenda mnyama, kasaliti kwa kwenda kujichua akatoa zile mbegu, sio kwa sababu kataka. Kwa hiyo ana asilimia nyingi za kusema kafanya vile kwa bahati mbaya kuliko mwanamke. Mwanaume anaweza akaenda kasaliti, lakini alivyorudi ndani Basi mapenzi yake kwa mkewe ni yale yale. Shida yake ilikuwa ni kutokwa na ile hali tu itoke. Lakini narudia tena na tena kwamba usaliti haufai, na sijamtetea mwanaume kwamba anafaa kusaliti, ila naifahamisha jamii kwamba tumetofautiana katika maumbile yetu, aina ya usaliti. Kwa hiyo pale mwanaume anaposema mimi simsamehe mwanamke aliyenisaliti, kwanza mwanaume huwa hajaandaliwa kushiriki, yani kuwa wawili, kutumika uwili kwa mwanamke mmoja. Si inafahamika nikisema hivyo? Yaani kwamba wanaume wawili washiriki kuoa mwanamke mmoja, hili halijaumbwa, halijatengenezwa, halijaandaliwa kisheria. Kwa hiyo mume hana maandalizi ya kushare na mwanaume mwenzake kwa mwanamke. Mume hakuandaliwa hivyo, lakini automatically mwanamke ana maandalizi kutoka kwa Mungu, waje wawe wanne kwa mwanaume mmoja. Kwa tayari wampata mwanamke tayari ana maumbile ndani ya mwili wake yaliyoandaliwa kuweza kuvumilia mume kukutana na mtu mwingine, bali imani kuwa chini ndio inasababisha mtu akasema siwezi kushare, siwezi ukewenza. Kwa hiyo nilimjibu yule dada kwamba sababu inayosababisha kwanza mwanaume hana maandalizi kutoka kwa Mungu ya kushirikiana na mwanaume mwenzie kwa mwanamke mmoja, mwanaume hicho kitu hana. Lakini mwanamke yeye kaandaliwa kuweza kushirikiana na mwanamke mwenzake kwa mwanaume mmoja. Lakini mwisho wa yote ni kwamba usaliti haufai, usaliti ni haramu, kila mmoja auepuke ili kuweza kutengeneza ndoa iliyo salama, kwa sababu unajua kusaliti kunaumiza sana. Kusaliti kunaumiza, kusaliti ni kudhalilisha, ni kuidhalilisha ndoa yako. Yaani kuna watu wamechapwa sana na walimu wao madrasa na walimu wao mashuleni, lakini ukimuuliza mtu yule anaweza kukutana na yule mwalimu wakasalimiana, wakacheka, wakafurahi, kasahau yale maumivu yote aliyochapwa na mwalimu wake kipindi kile, kasahau yote ambayo ameyapitia wakati yuko chuo na adhabu alizokuwa akipewa na mwalimu, bali anabaki tu kumpa asante na shukrani mwalimu kwa kunisomesha, kwa kunifikisha hapa nilipo. Lakini maumivu ya usaliti, kila unapomuona aliyekusaliti, yale maumivu yanatibuka tena na tena, kana kwamba umesalitiwa leo leo. Usaliti ni mbaya sana, usaliti haufai, na aliyesaliti anapata fungu lake la dhambi ya kwenda kufanya uzinzi huo bila kujali dharura iliyompelekea kwenda kufanya hivyo. Kikubwa tusimame katika misingi ya kidini, tumuogope Mwenyezi Mungu, na ikitokea mtu ile mihemko inampelekea kufanya hivyo, aibadilishie nafsi yake kilicho bora zaidi. Tenga siku za kufunga, tenga siku za kumwomba Mwenyezi Mungu, piga goti kwa Mungu na Mwenyezi Mungu muombe ifike hatua hiyo dharura iliyokupelekea iondoke na maisha yako ya ndoa yasimame vizuri. Ama kama huna mke, uoe uwe na mke, ama kama huna mume, uolewe upate mume, ili maisha yako yaende vizuri kabisa. Ndugu zangu, naombeni kichache hiki tukitumie kwa nia nzuri, tukitumie kwa nia nzuri, kwa sababu mimi nawe hatujakamilika. Sasa kwa sababu hatujakamilika, tujitahidini, hii engo ya mwisho, tujitahidini kuzilealea nafsi zetu, kuziengaenga kwa nafsi zetu kwenye mazingira ya kiibada, kama tukizitengenezea mazingira ya kwamba aliyenikataza kufanya zinaa ni Mungu aliyeniumba, aliyeniruhusu kuoa ni Mungu aliyeniumba, aliyenikataza zinaa ni Mungu aliyeniumba, na aliyenikataza zinaa, aliyeniruhusu kuolewa kwa upande wa wanawake, aliyeniruhusu kuolewa ni Mungu aliyeniumba. Kwa hiyo kila mmoja sasa itabidi apige goti kwa Mungu. Mungu, riziki yako ipo, atakuletea, utapata mume, utaolewa. Na wewe mwanaume, piga goti kwa Mungu, jiandae, andaa mazingira mazuri ya kuweza kuitunza ndoa yako, kwa sababu ndio muhimili wa ndoa. Lakini asilimia nyingi wanawake, jitahidini kuwa imara na kutojisahau kwenye ndoa zenu.
Ule urembo mliokuwa mkijirembesha mlivyokuwa wasichana wadogo, basi hata mkiwa kwenye ndoa zenu kadhalika, jitahidini muwe vile, msijisahau kabisa. Wanaume sisi ni kama watoto, tukirudi nyumbani tunapenda vile kumuona mwanamke anahangaika, anakwenda mbio, anashika maji, shika mume wangu, anafanya hiki, yani anakuwa bize kwa ajili ya mume wake. Huwa tunapenda mume katoka kazini karudi, kurudi mume, basi mke hata kama alikuwa na kazi gani anafanya nje, anarudi kwanza pale alipokuwa mumewe. Wanakaa wanasalimiana kwa kituo na kuulizana habari za kazi, na mume naye akapata kuuliza walau familia inaendeleaje hapa nyumbani. Baada ya hapo, mwambie mume wako, nina kazi kidogo nje, naomba nikaendelee na shughuli. Bila shaka kama kuna la kukuambia mumewe, kama na uhitaji au wewe una uhitaji, basi mtatenga muda, mtaambizana, fanya shughuli zako, lakini basi. Kwa hiyo ndoa mara nyingi yashikwa na mke kutokana na utulivu wake nyumbani ni mwingi kuliko utulivu wa mume. Tukitaka kila mmoja aanze kubabaikiwa yeye na mwenzake, tumejiandalia kufeli, na mwisho wa siku tutazishtaki ndoa zetu kwa wazee, watutatulie ndoa zetu. Mwisho wa siku anayezungumza vizuri atasikilizwa, uliozungumza vibaya hata kama una haki hutasikilizwa, utafokewa, utatukanwa. Nendeni mkaishi tena, kaishini kwa amani, msifanyane hivyo, mkirudi kule ugomvi uko pale pale. Kwa hiyo tuyatumieni haya kwa faida yetu. Mimi sijakamilika, wewe hujakamilika. Ukimkosea mke wako muombe msamaha, nikimkosea mke wangu ni muombe msamaha. Na wewe mwanamke ukikosea usione tabu kumwomba mumeo msamaha, na sio ule msamaha nisamehe mimi basi aishi, isiwe hivyo. Kiri kosa na kuonyesha sura ya udhalili na kuonyesha unyenyekevu kwamba nimekosea na kuomba nisamehe, haya hayatajirudia tena. Hakika hakuna asiyetaka kusamehe.